Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Katina, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sande Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Ya, nikukaribisha katika kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya ili wewe uendelee kujua asili yako, na Grace na Asili Yangu iko tayari kabisa kuendelea kukujuza mustakabali mzima wa asili yako. Asili yako iko katika mtazamo wako, unavyoonekana tu asili yako inaonekana. Hivyo Grace Products Limited, ambao ni wadhamani wakubwa kabisa wa hichi kipindi, wanakuletea mpango mzima wa kuboresha na kuweka sawasawa muonekano wa ngozi na nywele yako. Na kwenda break fupi, nikirejea na kwenda kuungana na mgeni wangu, lakini sio mgeni kwa sasa hivi, sio mgeni. Wewe utamjua, utamuona tu sasa hivi. Surprise, surprise. Hii ni Grace na Asili Yangu.
Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Ya, nimerejea kama nilivyokwisha kukuambia. Katika kipindi cha Grace na Asili Yangu leo niko na Mama wa Neema. Ni siku nyingi hujamuona Mama wa Neema, tupo naye na niliwataarifu hapo siku za nyuma kwamba alipata changamoto kidogo, eh? Lakini leo yupo hapo kukusalimia tu, aongei kitu. Daktari akiniona, daktari unisamee. Daktari amesema asizungumze, lakini kwa sababu tu mmemisi hata wasalimia tu leo. Daktari, karibu.
Asante. Ya, najua wengi wananifahamu.
Yeah.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Nimefurahi leo kuja kuongea na wadau wangu, najua wamenimiss siku nyingi na huenda wengi wanajiuliza yuko wapi, lakini kutokana na shida ambayo nilikuwa nimeipata, nilikuwa na uvimbe kichwani, nilifanyiwa operation tarehe 10 mwezi uliopita, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri, na Jumanne pia ijayo natakiwa kuonana na madaktari bingwa kwa ajili ya kujua kile ambacho kilikuwa kwenye kichwa changu, yani ule uvimbe ni nini. Kwa hiyo majibu mazuri najua nitayapata kamili Jumanne ijayo nitakapoonana na daktari.
Hawajakuzoea kuona umenyoa nywele namna hiyo, unawaambia nini bwana kuhusu nywele fupi? Wamezoea dreads fulani hivi.
Ya, ni kweli, yani niwe mkweli, mi mwenyewe na enjoy yani hivi nilivyonyoa. Sikujua kama nikinyoa nywele nitapendeza hivi, lakini ndio kwanza nimejiona nimekuwa binti zaidi, yani nimerudi nyuma miaka. Ya, kwa sababu kile nikijiangalia naona napendeza, alafu unajua wakati ule nina dread, huwezi kuosha nywele kila siku.
Unaosha kwa wiki mara moja, lakini sasa hivi yani na enjoy mno, naosha nywele kila siku.
Kila siku. Kila siku shampoo ya Grace inapita hapo.
Yani alafu mimi binafsi sikuwahi kujua kwamba shampoo unapoosha nywele zikiwa fupi, yani nywele zinapendeza zaidi, yani zinakuwa nyeusi. Nakumbuka hata wewe kipindi fulani nilikwambia, mbona nywele zako kama zinabadilika, lakini ulivyoanza kuosha na shampoo kila siku nywele zinakuwa nzuri zaidi, alafu hata ule wekundu wekundu ule unaenda unapotea.
Kwa nyeusi.
Kwa hiyo mimi binafsi na enjoy sana. Kwa hiyo nipende kuwashauri wakina baba, wakina mama, watoto ambao mna nywele fupi kama zangu, tumia tu hii shampoo. Zipo shampoo ndogo hapa, japo kuna shampoo kubwa. Tumia hii shampoo ya Grace, Herbal shampoo ambayo ni shampoo ina mchanganyiko wa conditioner ndani yake. Lakini mimi ninachokifanya zaidi sasa hivi nikishamaliza kuosha nywele,
Doctor, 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 doctor.
no, nataka tu umeniuliza kwa habari ya nywele.
Ustake, no, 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 ustake ni ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ustake daktari hapa akaanza kunipigia simu. Sijakwambia uanze shule. Hujaruhusiwa kuzungumza. Kuzungumza. Mtazamaji, Dr. Elizabeth yani hapa anataka mimi nifungwe. Daktari amesema asizungumze, akae apumzike. Lakini yeye ashaanza kuanza kuelezea shampoo zake hapa. Lakini ukimwangalia ni kweli maeneo haya palikuwa pamechanwa. Ila kuna kitu kimoja dokta nimejifunza kwamba kwenye huo mstari palipochanwa kuanzia hapa mpaka hapa, wakati ule umetoka tu hospitali, umetoa tu ile bandage, palikuwa panaonekana sana hivi. Eh? Lakini sasa hivi naona panapotea.
Yeah.
Eh? Sitaki usemee sana. Sema kidogo tu. Nini wewe unaona nini yani maana yake ni nini?
Wakati nimefanyiwa operation, kwanza dokta alifurahi kwamba kuona ngozi yangu iko vizuri, yani situmii vipodozi vile vya mbato sumu. Kwa hiyo alifurahia sana, akasema yani hata operation yangu haitakuwa ya shida, na kwa sababu sijaumiza ngozi yangu, hata madawa ya nywele kichwani sijaweka, sababu sijaweka nafikiri nina zaidi ya miaka 10 sasa hivi.
Hujagusa dawa yoyote.
Aha, sijagusa dawa yoyote, yani ya madawa ya kufanya nywele zinakuwa laini. Kwa hiyo akaniambia kwamba kidonda kitapona haraka, kitawapa shida.
Okay.
Ni kweli walivyonifanyia operation ndani ya siku 3 waliniambia nirudi. Nilivyorudi wakafungua ile bandage kama unavyoona hapo, wakakuta kidonda eti pamefunga ya siku 3 tu, japo kuwa kuna kadamu fulani kadogo hivi.
Pameshafunga siku 3.
Wakasema no, ngoja tufunge tena ili itimie baada ya siku 3 tena urudi ili waje wanitoe nyuzi. Kwa hiyo nilivyorudi wakatoa ile bandage, kidonda kimekauka.
Okay.
Dokta mwenyewe akasema hivi inawezekanaje? Yaani yeye mwenyewe hakuamini, yani hakukua hata kuonekana nani, japo kovu kidonda kinauma mpaka leo bado kuna maumivu fulani, kwa sababu anasema kwenye swala la kichwa linaenda linakuwa taratibu, lakini mpaka kuwa ulaini hivi ni kwa sababu ni kama vile nitaka kusema mwanzo kanizuia.
Nilikuwepo. Yeah, okay.
Nachukua haya mafuta ya avocado, nachukua pamoja na hii lotion hii ya garlic and honey ya nachanganya hapa kwenye mkono, alafu napaka.
Lotion ya gari kiandiani kwenye mkono.
Kwa hiyo iliniletea mimi ulaini wa kulainisha, sababu palikuwa pana kakama, hata nikicheka ilikuwa ni shida sana, lakini ndani ya siku 4-5 ule ukakamavu uliisha, na sasa hivi kama unavyoona pako so soft, yani utafikiri sikufanyiwa operation ya
Yeah, naona hata likovu linapotea kwa sababu inaonekana ninachokiona hapa daktari, ninachokiona hapa na mtazamaji anachokiona ni kwamba inaonyesha katika kipindi cha mwezi mmoja miwili inayokuja kovu hili litakuwa limeondoka lote.
Of course. Yani hivi vipodo, yani mimi sijui niseme, dokta mwenyewe ananiuliza wewe unafanya nini? Kwa sababu hata jana nilienda hospitali nikaonana na daktari wangu, akaniambia wewe unafanya nini? Mbona kama hujafanyiwa operation? Nikamwambia kwa kusema ule ukweli, hivi vipodozi japo watu inawezekana wanaviona wanavizaa, kwa sababu Muhimbili nimekuta kila dokta anavijua vipodozi vya Grace. Nikamwambia inawezekana watu wengi wakiviona wanavidharau, lakini ni vitu ambavyo vinafanya kitu cha ajabu sana kwenye ngozi. Na ndio maana siku zote huwa nikiongea naongeaga vipodozi vya Grace ni chakula ya ngozi. Mimi nimeona kwa macho yangu na nafikiri hata mtazamaji hapo unayeona, mpaka toka nimefanyiwa operation toka tarehe 10 mwezi uliopita, leo nina muda gani? Nina mwezi na siku ngapi? Na siku 10 eh?
Dokta bwana, nitafungwa bwana, nitafungwa.
Yeah.
Mimi nashukuru kwa kuwepo kwenye program.
Asante.
Nashukuru kwa kuwepo kwenye program. Mungu akubariki, akuponye.
Thank you my love.
Urudi tuendelee na Grace na Asili Yangu. Hii ni Grace na Asili Yangu. Nilikuwa na Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Product. Lakini sasa hivi daktari, yeye dokta, lakini daktari wake amemwambia apumzike, hataongea sana. Mungu amekubariki. Hii ni Grace na Asili Yangu. Usiondoke.
Grace Product kwa familia yako. Sawa sawa, ipo mtani kwako. Tunapatikana kote nchi nzima. Zoe zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Ya, ni Grace na Asili Yangu. Nashukuru kwa uwepo wako, nashukuru hata na wale uliowaambia kwamba Grace na Asili Yangu iko hewani. Na tumetoka kuzungumza na Dr. Elizabeth, mkurugenzi mtendaji wa Grace Product, ambaye sasa hivi yupo katika mapumziko ya kitabibu. Ameambiwa kitabibu zaidi apumzike kwa ajili ya kichwa chake kilifunuliwa, kichwa kilifunuliwa, alafu akatoa uvimbe, lakini sasa hivi anaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Lakini mmemsikia alichosema na mmeona nyewe wenyewe, inashangaza. Katika siku chache tu mtu kapasuliwa kichwa, kovu linaonekana kubwa, lakini ndani ya siku 3-4 pameshafunga mpaka madaktari wanashangaa. Lakini zaidi sana ya kufunga ni kwa sababu tu ya vile vitu madaktari wanasema ulikuwa utumii, unajua vipodozi vya ambato sumu kwa muda mrefu, kwa hiyo ngozi yako ikawa vizuri. Lakini zaidi ya hapo, ngozi yake lile kovu linaondoka kwa kasi kubwa ya ajabu, kwa sababu anachukua mafuta ya avocado, anachukua na lotion ya Grace Organic, garlic and honey, anachanganya pamoja, anajipaka pamoja na pale kwenye kovu, na lile kovu linaondoka, linapotea kwa kasi kubwa mno. Naamini kabisa ndani ya wiki miezi miwili inayokuja nitakuja kuonyesha picha ya Dr. Elizabeth kichwani na hakuna mtu ataona kovu. Kwa nini? Kwa sababu vipodozi vya asili. Kuna wakati fulani niliwahi kufundisha kitu fulani, kitu kinaitwa skin collagen. Skin collagen ni protini ambazo kazi yake ni kujenga upya ngozi kila iitwapo leo. Kila iitwapo leo skin collagen inajenga ngozi kwa upya. Lakini skin collagen, zile protini zinategemea sana virutubisho ambavyo wewe unaviweka, aidha unaviweka kwa kula au kwa kupaka. Wengi tunakwenda kula vitu sahihi, lakini tunapaka vitu ambavyo si sahihi, na mwisho wa siku ngozi zetu zinaharibika, skin collagen zetu zina corrupt. Zikisha corrupt, matokeo yake zile collagen badala ya kutengeneza ngozi yako iwe bora inakuwa ya hovyo kabisa. Lakini kwa sababu doctor yeye anatumia vipodozi bora vya Grace ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe, matokeo yake zile skin collagen zinajirevive, zina revive ngozi yake inakuwa mpya siku hadi siku. Kwa hiyo hata lile kovu ambalo lilikuwa liko pale linafanywa upya, linafanywa upya, linafanywa upya. Baada ya muda utakuta lile kovu lote limetoweka na hamna mtu atajua kwamba pale paliwahi kuchanwa. Hii ni Grace na Asili Yangu. Leo niko na mgeni tena ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Usiondoke hapo. Dakika 0. Huyu hapa tuko naye. Karibu dada Maria.
Asante sana. Nimefurahi tena kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Nimeona niwatembelee tena. Sababu nilisema nitarudi.
Okay. Ya, nakumbuka ulisema utarudi. Huyu ni Mariamu. Huyu ni Mariamu ambaye hapo nyuma tulizungumza naye na alikuja kushuhudia. Alisema kwamba jamani, mimi ni muuzaji wa bidhaa za Grace, lakini hapo mwanzo nilikuwa nafikiri hizi bidhaa nilikuwa naziuza, lakini sikuwa naamini sana wenye hizi bidhaa wanachokisema. Lakini baadaye yeye alipomkuta akatumia bidhaa bora za Grace, ndipo hapo alipogundua kwamba kumbe ni kweli bidhaa hizi za Grace ni bora kabisa, ni bidhaa nzuri kwa ajili ya ngozi ambayo imeumia. Yeye alipata masaiba kwenye ngozi yake. Hebu kwanza tumsikilize dakika moja mbili alivyozungumza katika kile kipindi kilichopita alipotutembelea ofisi za Grace Product. Hii ni Grace na Asili Yangu.
Kilichonileta hapa Dr. Elizabeth, nimekuja kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Yes. Japo mimi ni muuzaji wa bidhaa za Grace, lakini kuna tatizo lilinipata hapa katikati. Nilikunywa dawa, nafikiri zilikuwa zina sulfa. Kwa hiyo zikanibabua ngozi. Yaani hapa nimekuja kutoa ushuhuda kwa sababu ngozi nimeona imeshapona. Nilibabuka, nilikuwa na magamba kama chui, kama nini, kama mamba. Kurudi kwa daktari akaniambia umekunywa dawa zina sulfa, hazikufai. Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema mimi nauza bidhaa za Grace. Wanataka kunipa dawa kule hospitali. Nikasema no. Hebu acha nitumie hizi bidhaa za Grace nione kwanza ngozi yangu itakaaje. Kweli nikachukua sabuni ya Zoa Zoa na lotion ya Garlic and Honey hii hapa, nikaanza kupaka.
Sikutumia ile dawa ya hospitali niliyopewa. Basi baada ya kupaka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, naanza kuona ile ngozi inaanza kuwa brown, yani ilikuwa ni nyeupe, yani sijui nikuonyeshe mfano kama karatasi, yani ilikuwa mweupe, yani imebabuka ngozi nyeupe. Sasa nashangaa ngozi yangu inarudi inakuwa brown. Unaona kidoti kimoja kimebaki hichi hapa. Yani ule weupe ulikuwa kama hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hii ngozi yote hii hapa sehemu iliyobadilika, weupe ulikuwa kama hapa.
Yani na zaidi ya hapa.
Kwa hiyo hii inaenda inaisha, kwa hiyo inaenda inaisukuma.
Inaenda inaisha,
Naona na sehemu nyingine hii, kwa hiyo inaenda inaisukuma inaisha.
yes. So unaona na hii hapa. Unaona cheupe kinarudi kinashuka chini. Yaani naona nilibabuka na sasa siku kwanza ya pili ya tatu ya nne nilivyotumia sasa kumbe hizi bidhaa mimi mwenyewe naziuza, lakini mbona nakuwa kama siamini amini.
Yeah.
Sasa mbona naona leo kuangalia ngozi yangu, mbona ngozi yangu inabadilika? Nikasema hata sinyamazi kimya, maana wako wengine wana tatizo kama la kwangu lakini hawajui wataponyeka vipi. Nikasema ngoja niende nikatoe ushuhuda katika kipindi cha Grace na Asili Yako ili watu wengine waweze na wenyewe kuponyeka wenye tatizo kama la kwangu. Tumia Grace Honey. Tumia sabuni ya Zoa Zoa. Ukiamini kabisa kwamba hivi vitu ni vya asili, naamini kabisa jinsi nilivyokuwa na sasa hivi ninavyojiona kwa kutumia hii garlic and honey na kutumia sabuni hii hapa ya Zoa Zoa, ngozi yangu inavyozidi kubadilika, naamini hapa ndani ya wiki 2 nitakuja kutoa tena ushuhuda mwingine mkiangalia ngozi yangu ilivyo.
Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Ya. Mi nimeelewa sana. Sijui wewe kama umeelewa. Huyo ni Mariam. Leo tuko naye tena. Da Mariam. Mtazamaji amekusikia. Amekusikia ulivyozungumza katika ilivyokuwa na ukaja ukashuhudia. Na leo umekuja tena. Hivi ni muda gani tangu kipindi umekuja hii umetoa hii shuhuda na mpaka leo ni muda gani?
Karibu mwezi mmoja.
Kama mwezi mmoja hivi. Kwa hiyo takriban kama siku 30, 35 hivi. I see. Sasa katika siku 30, 35 unataka kumwambia nini mtazamaji kuhusu bidhaa za Grace Product?
Kwa kweli nina ushuhuda ambao kwa kweli mimi mwenyewe unanishangaza. Ndani ya hizo siku 30 wakati naendelea kutumia zile bidhaa, kwa kweli nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye ngozi yangu. Nafikiri niliwaonyesha kipindi nilichokuja kwamba ngozi ilikuwaje. Naomba muone huu muujiza ambao umetokea, ngozi inarudi.
Yaani
Maana palikuwa nyeupe kabisa, yani pote peupe kabisa.
pote palikuwa peupe kabisa.
Sasa unaona inarudi ile ngozi.
Sasa hivi
Imekuwa brown
rangi yake, alafu ninavyoona ni kwamba anaona weupe, lakini hizi dot dot ni yani rangi ya dot dot ninavyoziona ndio hii hapa.
Ndio ngozi inarudi. Unaona inarudi ngozi yangu yani kwa kweli mpaka mimi mwenyewe nashangaa.
Kwa hiyo inarudi original yake. Kwa kawaida katika hali kama hiyo, wewe bila bidhaa za Grace nini kingetokea?
Nafikiri ingekuwa kama zeru zeru wale wanaobabuka.
Yaani ungekuwa kama mtu aliyobabuka ambaye haitoki na baki hivyo hivyo nyeupe.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna watu ngozi zao zinababuka afu wanabaki hivyo hivyo. Wao kwa mfano wanaungua na moto. Watoto wengi wanaungua na moto. Alafu wanaiacha ngozi yao hivyo inakuwa hivi siku zote. Kwa hiyo kumbe wanaweza kutumia bidhaa za Grace na ngozi yao ikarudi ikawa kawaida kabisa.
Kabisa. Usoni nafikiri mliniona siku ile usoni huko. Vilikuwa tena vyeupe kabisa kama hivi. Lakini sasa usoni hamna kabisa.
Na kweli naona vyote vimeondoka.
Hakuna kabisa. Huku kwenye shingo nafikiri siku ile mliniona. Hamna sasa hivi.
Vyote vimeisha.
Vyote vimekwisha.
Na ni Grace Lotion avocado. Hebu muelezee jinsi unavyotumia huyu mtazamaji, maana labda hapo saizi ana jamani, na mimi ningejua jinsi ya kutumia hivi vitu.
Avocado. Natumia sabuni ya Zoa Zoa naogea hii. Naogea najisugulia vizuri, nikimaliza hapo napaka lotion yangu ya
Ukisema unajisugulia maana yake nini?
yani mimi huwa naogea na kitambaa.
Aha, lazima uchukue kitambaa, kitaulo.
Kwa hiyo napaka kwenye kitambaa kitaulo kile.
Aha, okay,
Kwa hiyo naoga vizuri, nikimaliza nachukua lotion ya garlic and honey. Ninaipaka, nafikiri mama alinipa na mafuta ya nazi mmoja hivi niyapake. Kwa hiyo nachanganya hiyo lotion yangu, nachukua na mafuta ya nini ya avocado, nachukua najipaka haya ya kijani.
Ukisema avocado maana yake unamaanisha haya.
Yes. Nachukua na ile mafuta ya nazi kidogo, nachukua nachanganya, najipaka. Yaani kwa kweli namshangaa Mungu. Kuna hii sehemu ya huku nilikuwa sijawaonyesha siku zile, lakini nataka niwaonyeshe.
Yeah.
Unaona hii ngozi ilivyokuwa imerudi sasa.
Yeah, naiona.
Ilikuwa nyeupe kabisa.
Naona inarudi sasa hivi inakuwa brown.
Yaani brown, yani mpaka nashangaa, unajua mimi nashangaa kwa kweli, yani nashangaa, namshangaa Mungu.
Vitu vya asili.
Kwa kweli nashangaa.
I see.
Ninamtukuza Mungu sana yani kwa ajili ya hizi bidhaa za asili yani. Yaani saizi kila ninayemuona nikimuona tu naambia jamani, hebu nenda katumie. Kuna mama mmoja juzi naenda juzi wakati nauza bidhaa nikakutana na mama mmoja. Akaniita akasema hizi bidhaa zenu za asili nikaanza kumpa ushuhuda, nikaanza kumuonyesha vya kwangu. Baada ya kumuonyesha vile akaniambia ona ngozi yangu, akanifunulia na yeye mkono wake, yeye alikuwa anapaka mikorogo. Baada ya kuwa anapaka mkorogo akatoka na vipele fulani vidogo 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 ambavyo yani vimeshika ngozi kabisa kama vile mtu ameungua. Nikamwambia mama nenda katumie hii. Tumie, nikampa tena, hata sikumuuzia, nikampa hii garlic, nikampa zoa zoa, nikampa nikamwambia nenda katumie.
Garlic and honey.
Nakupa namba yangu ya simu.
Utanipigia.
Utanipigia ndani ya mwezi mmoja tumia, utakuja kunipa matokeo. Hivyo naye nasubiri matokeo yake. Nafikiri nitakuja kuwaambia.
Okay. I see. Imekuwa vizuri sana. Kwa hiyo kwa ushuhuda huo umeamini kabisa, japokuwa ulikuwa unauza bila kuamini, lakini sasa hivi unauza kwa kuamini.
Yaani kwa kweli nilikuwa nauza tu, lakini roho bwana hizi kweli zina na mimi nauza tu. Lakini kweli lilivyonipata hili nimehangaika, lakini baadaye nikasema ngoja na mimi nijaribu nitumie hizi bidhaa za Grace. Yaani baada ya kutumia naona mabadiliko makubwa sana kwenye ngozi yangu. Kweli namshangaa Mungu sana.
Okay. Kuna hali yoyote labda ya tofauti wakati umepata hizo nani, labda kuna hali fulani tofauti ya muonekano ambayo ulikuwa unaisikia ndani labda?
Ni kweli nilikuwa nasikia hali ya tofauti kabisa kwa sababu nilivyobabuka vile kwanza nilikuwa nawashwa mwili mzima.
Ulikuwa unawashwa mwili mzima.
Nilikuwa nawashwa, yani niliwashwa nikaenda bafuni nikajimwagia maji ya baridi nikaona nikahisi labda ni sijui ni nini lakini wapi, yani nilikuwa napata muwasho wa ajabu. Lakini baadaye nilipoanza kutumia hivi ule muwasho hata umepotea yani.
Kwa hiyo sasa hivi ni shwari.
Yani niko fresh kabisa yani.
Okay, I see. Mimi nakushukuru kwa kutoa ushuhuda huo na kwa kumwambia huyu mtazamaji wa kipindi bora cha Grace na Asili Yangu, lakini ilikuwa kama vile unanisimulia mimi hayo ulikuwa unayasema. Lakini sasa hebu chukua fursa hii kumwambia yeye moja kwa moja, ukimtazama yupo kwenye runinga yake amekaa pale, ukimtazama moja kwa moja, ukimtazama moja kwa moja, akusikie, akuone, akufahamu kabisa kwamba wewe unazungumzia bidhaa ya Grace na iko vipi na afanye vipi, aende vipi. Karibu.
Mimi napenda kuwashauri Watanzania wenzangu tutumie bidhaa za asili. Bidhaa ya Grace ni nzuri sana. Yaani jaribu tu kutumia afu utaona ngozi yako inavyokuwa kwa kweli. Hata kama wewe ngozi yako haijaharibika, hata kama ngozi yako iko vizuri tu, wewe tumia hii bidhaa ya Grace afu utaona jinsi kala inayokuja kwenye mwili wako. Yaani kwa kweli bidhaa ya Grace ni nzuri sana. Na washauri wa Tanzania tumieni bidhaa za asili.
Kwa hiyo issue sio issue unayemwambia huyu sio yule ambaye ngozi imeharibika. Yaani kwamba ngozi iko vizuri, iko sawa sawa, lakini ile kuifanya iwe bora zaidi, iwe brown ing'ae, iwe kama ni mweupe awe mweupe ang'ae, kama ni nani awe brown ang'ae, kama yani rangi yake ikae itulie iwe sawa sawa, ndio unachozungumza.
Iko vizuri na yeah.
Okay.
Chocolate, anakuwa chocolate.
Iwe chocolate fulani.
Yeah.
Unazungumza vipi kuhusu mtoto kwenye bidhaa za Grace?
Kwa
Ukirifaa kwa mtoto wako, mimi najua una mtoto Ima, si ndio?
ndio. Yes.
Ya, hebu tuambie, mwambie mtazamaji kuhusu bidhaa ya mtoto.
Bidhaa ya mtoto jamani, tutumie mafuta haya ya baby organic. Haya mafuta ni mazuri sana kwa watoto. Mtoto mwenye mapunye, mtoto mwenye vile vipele vinatokea, watoto unajua wanachezea makorokoro huku chini. Wanapata vile vipele fulani vinatoa maji. Yaani ukimpaka mafuta haya mtoto wako, ngozi yake inakuwa ni nzuri sana.
Inasaidia kuweka vizuri.
Inakuweka ngozi yake inakuwa vizuri. Yaani ukiangalia ngozi ya mtoto wako mpaka mwenyewe utaipenda. Ni haya mafuta.
Okay.
Mimi mwenyewe mtoto wangu anatumia mafuta, ukiangalia ngozi yake sasa hivi, yaani hapa sana iko bie.
Imenyoka. Iko bie. Yeah. Mimi nakushukuru Da Mariam, nakushukuru kututembelea katika ofisi za Grace na kutoa ushuhuda. Yamkini na wewe unao ushuhuda. Yamkini unao ushuhuda. Sasa hichi nakianzisha kitu special, kitu special. Ile itakayokuwa bomba kabisa hiyo nitaipa zawadi. Maana utaanza kujiuliza atatoa zawadi kwenye kitu gani? Nakwenda break fupi, nikirudi na kwenda kukutangazia nini nitakuwa nafanya, afu nitakuwa naitolea zawadi.
Grace Product kwa familia yako, sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoe zoa Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Yeah, mimi nataka kushare na wewe. Eh? Nisaidie kushare, wengine wanasema, lakini mimi nataka ni share na wewe. Nini nataka kushare na wewe? Nataka tu share story. Nataka tu share story za Grace. Yule mmoja anataka kujua story ya Grace, na wewe pia unataka kujua story ya Grace. Sasa yule mmoja nataka yeye anitumie story ya Grace, na yule mwingine naye anitumie, afu niziweke zote, wote wawili wazione. Mimi pia nizione na nyewe wawili wote mzione. Mnafanyaje? Chukua tu simu yako ya smart. Eh? Mwambie mtu mmoja, bwana, hebu nichukue video. Alafu niambie experience yako na Grace bwana. Ambia bwana, mimi Grace nimeitumia, Grace imenisaidia hivi, Grace imenifanyia hivi, nimekuwa mrembo, nimekuwa hivi, ngozi yangu imenyoka. Eh? Hivyo. Kwa hiyo video mbalimbali nitazipokea katika namba ya WhatsApp hiyo unaiona inapita. Hiyo namba inayopita hapo, tuma hiyo video. Tutaiangalia hiyo video, tutaiweka katika show zetu ambazo kipindi hichi kitakuwa kinaruka, kila unavyokiona kinaruka, tutakuwa tunarusha, na wewe sura yako itaonekana na watu watajua kabisa wewe ni mdau wa Grace Product, lakini zaidi sana na zawadi pia itakufuata. Mungu amekubariki sana. Hii ni Grace na Asili Yangu. Bidhaa za Grace zinapatikana kote nchi nzima kama hivyo uliomsikia Linex anavyosema, kwenye maduka ya vipodozi, maduka ya mangi mangi, maduka ya mambo yote, kila duka sasa hivi linauza bidhaa za Grace. Kwa hiyo we nenda ukajipatie bidhaa za Grace kwenye duka hilo lililo karibu yako. Ingia tu hapo kwa Mangi, mwambie Mangi, nipe zoa zoa, atakupa zoa zoa. Nenda kwenye duka la maduka ya vipodozi, ya nani ya vipodozi, mwambie akupe bidhaa za Grace, utazipata. Nenda kwenye duka la lolote ambalo liko karibu na wewe. Na sasa hivi tunaelekea mpaka kwenye magenge, tutafika, bidhaa zitapatikana pia. Tuko kwenye hatua hizo. Lakini pia unaweza kutaka kuja kututembelea sisi wenyewe. Bwana, mimi nataka nikawaone Grace wenyewe bwana, nizungumze nao. Tuko Mwalimu House gorofa ya kwanza. Mwalimu House gorofa ya kwanza. Njoo pale Ilala Boma, Mwalimu House gorofa ya kwanza, uzungumze na sisi. Namba za simu hapo zinapita, tupigie simu, tuambie. Namba ya WhatsApp inapita, tuma message, tuambie. Lakini zaidi sana, tuma video yako bwana ya ushuhuda, tuone shuhuda bwana. Shuhuda inasaidia, shuhuda inajenga, shuhuda ina, yani hivyo ukishatoa shuhuda mwingine atapona. Umemsikia dada Mariam ametoa shuhuda, amezungumza habari ya ngozi yake. Ilikuwa haijakaa vizuri, lakini sasa hivi iko bie, iko sawa sawa, inatengenezeka upya. Nimefundisha hapo somo nyuma like kuhusu skin collagen. Skin collagen zake, yani skin yake inafanyika upya. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachukua bidhaa bora za Grace ambazo vina virutubisho sahihi kabisa kwa ajili ya skin collagen, inaenda inaifanya upya, inaifanya kwa kasi ile skin collagen yake inafanya kazi kwa kasi kiasi kwamba ngozi inabadilika kwa kasi sana ya Mariam. Na we pia inaweza kubadilika kwa kasi. Hii ni Grace na Asili Yangu. Tunakupenda sana, tunakujali. Na sisi tunasema ni Grace, ni neema juu ya neema. Umebarikiwa sana.
Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali muonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linex Sunday Mjada, JJ Jada the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini. Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako. Tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Products.